Magumu atumie stori ya kwenda kwa fulani apige msosi. Mungu atusaidie. Maana huwezi kwenda unamtaka ugali wa mtu una stori. Msosi hauivi. Mungu atusaidie sana. Lazima unapotaka msosi wa mtu unaenda kwake na stori nzuri. Tena stori yenyewe ya umbea ya fulani, kuna sehemu amekwama. Sikiliza nikwambie, hata leo hapo unavyotuona tunaishi Wakristo, ule upendo wa Bwana umepoa ndani yetu, haupo. Yaani ni vigumu sana leo mtu anakuona unaenda kubaya, akuonye mapema tena kwa upendo, kwa kuwa anaona ya kwamba wewe una urafiki na mchungaji, wanakuwinda ili ukosee, wamsonte mchungaji vidole ya kwamba mchungaji, si unaona huyo mtu wako, si unaona amefanya. Yaani hata kama tena wako tayari hao hao kukuwekea mtego wa binti ili uingie, alafu aseme si unaona. Bwana asifiwe. Lakini kwambie, hata wewe unatenda dhambi, maana Biblia inasema nikwambiapo mwambie mtu ubaya wake, usiposema naye dhambi yake nitaitaka mikononi mwako. Sikiliza nikwambie, wakati unaona mwenendo wa mtu hauko sawa, ni kwamba Bwana amesema na wewe ili useme na huyo mtu. Wakina Sanbalati wakakaa, wanabaki wanashangilia ya kwamba huu ukuta hauwezi, hata kama angepanda mbweha huo ukuta lazima uanguke, hata kama angepanda sisimizi huo ukuta lazima uanguke. Nehemia akasikia maneno yao, Nehemia akaingia kufunga, Nehemia akamwomba Bwana, Nehemia akamwambia Bwana, Bwana, wasikilize hao wanayoyasema, na kwa kuwa wanakuona wanakusema sie, lakini Bwana wanakusema wewe. Watu wenye akili. Haleluya. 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 Watu wenye akili. Ona Nehemia alichokifanya. Wakati wewe ukifutwa na baya, ukisema vibaya na mtu, wewe unanyanyuka naye. Nehemia hakunyanyuka naye. Nehemia aligeuka akaenda kwa Bwana, akamwambia Bwana, waangalie hao.